Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba zake katika moja ya vita, na tunaelewa maeneo ya vita wanaoathirika sana ni wanawake na nani? Na watoto. Vita baina ya Waislamu na mushirikina. Vita vimekaribia kumalizika yani. Lakini kutokana na ile vurugu ya vita, mama mmoja amepoteza mtoto wake aliyekuwa anamnyonyesha. Kimbia huku, kimbia, ukamwacha, hajui ameenda wapi, amechukuliwa nani, hafahamu. Yule mama akawa anazunguka uwanja wote wa vita kama mwenda wazimu, anatafuta kichanga chake. Kila akimkuta mwanamke ameshika mtoto anataka kumnyang'anya kwamba huyu ndio wa kwangu. Baadaye akiangalia sio wa kwake, anarudisha. Wakati haya yanatokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wamesimama kwenye sehemu ina mwinuko hivi juu kidogo, na Mtume tangia mwanzo anamuona yule mama anavyohangaika. Haijatajwa ni mama wa Kiislamu au wa kishirikina, haijatajwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, atarauna tilka almar'a, je, mnamuona yule mwanamke? Hata walikuwa na mambo yao mengine, wanakusanya ngawira na nini, wote wakaanza kumwangalia yule mama, ka pay attention, wanamuona anavyozunguka mpaka akaja karibu na alipokuwa wamesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kwa chini hapo, akamkuta mtoto wake. Kwa ile shauku, mapenzi, akawa anamkumbatia, anambusu huku na huku, akamtolea titi lake, anamnyonyesha, wala hajali kwamba yuko mbele ya wanaume, sijui mbele ya nani, sawa eh? Kwa nini? Kwa ile shauku aliyokuwa naye na mapenzi kwa mtoto wake. Mtume akawauliza tena swali la pili. Mwanzo aliwauliza akamwambia, mnamuona yule mwanamke? Akawa anamwangalia. Baada ya matukio yote haya akasema, atarauna hadhihi tarihatan waladaha fi nar, je, mnamuona huyu mwanamke leo akiambiwa mtupe mtoto wake motoni atamtupa? Masahaba wakasema, la wallahi, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu hawezi kufanya hivyo. Faqal sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahu arhama biibadihi min almar'ati biwaladiha, basi Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Haya mafunzo ambayo walipewa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya kuonyesha jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma na sisi. Hakuna huruma kubwa kuliko huruma ya mama kwa mtoto wake mchanga, kwa vipimo vyote hakuna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujenga mahusiano chanya kati ya masahaba zake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Taban masahaba wanamfahamu Mwenyezi Mungu kuliko sisi, lakini lengo ni kuleta mafundisho kuonyesha Mwenyezi Mungu tunayemwabudu, tunayetengeneza naye mahusiano, ana huruma na sisi kuliko mama kwa mtoto wake mdogo. Ukishaelewa hivyo, utaanza kutengeneza mahusiano mazuri na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unaelewa kwamba aliyeniumba, aliyonileta duniani, aliyonineemesha neema zote nilizonazo, bado ananipenda mimi kuliko kitu chochote kingine, na bado atanitafutia sababu nyingi tu za kuniondosha katika adhabu, za kuniondosha katika majanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ananipenda. Sasa kama yeye anakupenda wewe unajibu nini sasa? Hapa ndo kuna swali zito. Wengi miongoni mwetu tunapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali, lakini tunamjibu kwa chuki, tunamjibu kwa masia, tunamjibu kumuudhi, tunamjibu kumwambia wewe si lolote si chochote katika maisha yetu. Mwanachuoni mmoja, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni mmoja katika wanachuoni wakubwa sana, anasema eleweni ya kwamba muharrikati alqulub, vile vitu ambavyo vinaharik, vinatikisa moyo kuufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thalatha, ni mambo matatu. Ili kutengeneza mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo matatu haya ni muhimu sana. Jambo la kwanza, almahabba, ni mapenzi. Jambo la pili, alkhawf, Ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ni arraja wa husni dhann, ni kumtarajia na kumdhania vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mangapi nimesema ndugu zangu kina mama na mabinti? Ya kwanza mapenzi, ya pili woga, hofu, ya tatu matarajio na kumdhania vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni akida ya kila Muislamu. Mapenzi. Mapenzi hakuna mtu asiyojua. Sawa? Watoto wanawapenda wazazi wao, pia mama zao, baba zao. Watu wazima wanapendana wao wenyewe, mama anapenda mtoto wake. Tunafahamu nini maana ya kupenda? Ni moyo kuelekea kile ambacho unakipenda. Hii haina haja ya tafsiri nyingi. Mapenzi tunayafahamu maana yake nini. Kwa hiyo daraja la kwanza la kutupeleka katika mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni daraja la kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu chochote unachokipenda. Kumpenda nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko chochote kingine unachokipenda. Zangu sio ibada nyepesi sana, nyepesi katika kuizungumza, lakini katika kuitekeleza inahitaji juhudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa minan nasi, miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andadan, wamejichukulia asiyekuwa Mwenyezi Mungu miungu wengine. Yani hawa ni washirikina. Yuhibbunahum, wanawapenda hawa miungu wengine, kahubbillah, kama wanavyompenda nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni washirikina. Sasa sifa ya Uislamu ni nini? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini wale walioamini wanampenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaweza kuwa wanapenda vitu vingine hawakatazwi, lakini wanampenda sana. Yani mapenzi ya juu kabisa ni wao kumpenda nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waliomshirikisha Mwenyezi Mungu wanawapenda wengine, lakini vile vile wanampenda Mwenyezi Mungu. Daraja moja. Sijui umeelewa hii aya vizuri? Hapa tunazungumzia kupenda. Tofauti kati ya mapenzi ya mushrik anayemshirikisha Mwenyezi Mungu na mapenzi ya mu'min. Kwamba mapenzi ya mushrik anampenda Mungu, lakini sawa sawa na Mungu naye anapenda vitu vingine sawa sawa na Mungu. Mu'min anapenda vitu vingine, lakini mapenzi ya Mungu yako wapi? Juu zaidi. Ashaddu hubban, wana mapenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukimpenda Mwenyezi Mungu na ukapenda kingine kisichokuwa Mwenyezi Mungu sawa sawa, umeingia katika kundi la washirikina. Umejitengenezea sanamu la asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mke ukampenda mume wako kama unavyompenda Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anaamrisha fanya hivi na mume anaamrisha fanya hivi, ukachukua la mume wako ukalifanya, ukaacha la nani? La Mwenyezi Mungu. Umempenda nani zaidi? Mume zaidi. Lakini na Mungu unampenda, lakini mapenzi yake yamekuwa sawa au chini ya mapenzi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye ya mke wangu mimi unavyovaa manguo majalabibi hayo, anaona hata aibu kwa wenzangu. Najifunika funika, tunakwenda kwenye party, tunakwenda kwenye nini? Hebu vaa fashion bana. Nasema sasa hapa lazima nipate mapenzi ya mume wangu hapa. Kaenda kwenye maduka kutafuta fashion ukavaa pale, maana yake nini? Kati ya mapenzi mawili umechagua penzi gani? La mume. Unaingia katika kundi la shirki. Kwa mapenzi yanaweza yakakupeleka kwenye ushirikina au yakakupeleka katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuangalie, tulijiuliza swali pale, je, mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yakoje? Tujijibu katika nafsi zetu. Kama kuna vitu unavitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahusiano haya ni mabaya. Sio mahusiano chanya, ni mahusiano hasi. Vyovyote utakavyoishi, vyovyote utakavyokuwa Muislamu, vyovyote utakavyojitahidi kufanya ibada, lakini angalia mapenzi na mahusiano haya yakoje. Kwa hiyo kama utapenda watoto wako kuliko kitu chochote kingine, unawaachia wafanye wanavyotaka, kusoma dini, kusoma Qur'an sio muhimu, wasome kwanza shule, kuswali bado hawajakuwa wakubwa, Kujistiri bado mabinti wadogo. Kwenda madrasa itawapotezea muda, wacha wasome shuleni. Hizi zote ni dalili kwamba wewe mapenzi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sio yale ya daraja moja. Unafadhilisha dunia kuliko akhera, unafadhilisha dunia kuliko Uislamu. Hivi ni vipimo vidogo vidogo vya kujipima. Tuko pamoja? Harusi zetu tunazozifanya, kina mama hapo mnajielewa wenyewe. Tuacheni siku moja tumwasi Mwenyezi Mungu, hii siku moja tu. Mashehe msituambie kitu hapa. Siku moja tumwasi Mwenyezi Mungu. Na nyinyi mmezidi bwana, hata siku za furaha mnatuingilia. Sawa eh? Angalia mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakoje. Hiyo siku moja unayemwasi Mwenyezi Mungu, angalia ni nani unayemwasi. Ni huyu anayekupenda kuliko mama anavyopenda mtoto wake. Ni huyu aliyokupa neema zote. Wewe utaona ni maasi madogo lakini ni makubwa. Kwa hiyo pima maisha yako na yale anayoamrisha Mwenyezi Mungu na wewe unavyoyakaidi na kutoyatekeleza, halafu angalia mapenzi yako yako wapi, katika nini. Hivi ni vitu vya kujipima ndugu zangu akina mama. Jiulize Mwenyezi Mungu ana nafasi ya ngapi katika listi ya unaowapenda. Unayo listi ya unaowapenda, hao ndo marafiki zangu, mabest hao. Mashosti zangu, sio mnaita best zangu. 1, 2, 3, 4, 5. Huyu namtegemea kwa fikra na mawazo, huyu namtegemea nikikwama kwenye pesa ananisaidia, huyu connection ananisaidia, huyu namtegemea kwenye biashara nazo connection, huyu namtegemea kwenye wote marafiki zako. Allah yuko nafasi ya ngapi katika hii listi? Mara nyingi watu tunasahau kabisa kumweka Mwenyezi Mungu. Saa nyingine yuko mwisho kabisa huko. Mwisho kabisa. Sio ukipatwa na matatizo ndio unakimbilia kwenye mswala, unamuomba Mwenyezi Mungu, kama vile umejisahaulisha kabisa ulikuwa unafanya nini. Angalia Mwenyezi Mungu katika listi ya ngapi. Kwa hiyo kama unapenda zaidi watoto, unapenda zaidi mali, biashara, hata ukiambiwa mikopo ya riba haifai unasema sasa tutaishi vipi? Lakini umetangaza vita na Mwenyezi Mungu, sawa tu. Sawa eh? Sawa tu. Yaani kwa rahisi kabisa kwamba umetangaza vita na Mwenyezi Mungu, sawa tu. Utaishi vipi sasa? Utaishi vipi? Ndio Mwenyezi Mungu alikuleta duniani na anajua riziki zako ya halali na ya haramu. Ni mtihani alokupa. Wewe umeamua kutengeneza mahusiano mabaya, kuingia katika vichumo haramu linaloriba ndani yake. Na sababu nyingi utakuta mtu anatoa, sasa mabenki ya Kiislamu yako wapi? Sasa Waislamu wenyewe wanatukopesha kwa wapi? Hawaonekani, hawapo. Sisi tufanye nini? Kwa hiyo mtu shetani anamchezea pale kuharibu uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo amemweka Mwenyezi Mungu katika daraja ya chini. Kama Mwenyezi Mungu sio Razzaq, sio mwenye kutoa riziki, hana huruma na mimi, hajali maisha yangu. Sheria zake unaziweka pembeni. Hii yote ni mahaba, mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika ibada za juu sana. Na mapenzi ni kitu kalbia, kitu kiko katika moyo. Usidanganyike kabisa, mapenzi hayako katika madhahir. Mapenzi yako katika moyo, yanatoka katika moyo, na ibada ya moyo ni ibada kubwa kuliko ibada hata ya viwiliwili. Unaweza kuwa unaswali, unafanya ibada zingine nyingi, lakini kama moyo wako haupo kwa Mwenyezi Mungu, hauna mapenzi kwa Mwenyezi Mungu, subhanallah, hii ni hatari kubwa sana. Lakini unawezekana ukawa sio mzuri sana kwenye ibada za kawaida tu, mtu wa kawaida, lakini una mapenzi makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina uzito zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwapeni mfano kisa ambacho kimesimuliwa na wanachuoni wetu cha kijana mmoja anaitwa Abdallah katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu kijana alipewa jina anaitwa Himar. Alipewa Himar kwa maana ya ana manguvu sana. Una mzigo mzito, tafute Himar. Sawa eh? Majina ya utani. Huyu kijana katika sifa zake, pamoja na hizo sifa za nguvu, alikuwa ni kijana comedian, sawa, mchekeshaji. Uislamu haukatazi kucheka ndugu zangu, lakini kucheka kwa njia nzuri, yani sio hizi tunaziona sasa hivi za wasanii sijui kwenye TikTok na nini. Huyu alikuwa mchekeshaji yani. Kikaa na watu anatafuta mambo ya kuwachekesha na nini, na sana sana alidhamiria yeye kwamba kila akikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam amfanye acheke, tabasamu. Yani ndio sadaka yake, ndio anachokiweza yani. Amtolee story basi Mtume afurahi. Ndio ilikuwa nia yake hiyo. Huyu Abdallah Alikuwa akipata kitu kizuri, mathalan kuna wakati machinga wanatembea wanauza majoho kutoka Yemen. Alikuwa anampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa na kasoro moja. Alikuwa anakunywa pombe. Sawa eh? Hii zama tunazozungumzia ndugu zangu ni zama ambazo pombe ilikuja ikaharamishwa sio muda mrefu. Waislamu waliacha, lakini baadhi yao walikuwa bado wanaendelea na udhaifu wa pombe. Miongoni mwao ni Abdallah. Anakunywa pombe lakini Muislamu. Sasa kaona joho zuri kalichukua, machinga anamwambia bwana nilipe. Sasa mimi sasa hivi sina hela. Nipe siku 3 4 5, najua biashara za kuwekeza hizo. Ilikuwepo tangu wakati huo. Kachukua joho kampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anambia Rasulullah, nimekuletea zawadi imetoka Yemen. Nini? Joho zuri. Sawa, Mtume alikuwa anapokea zawadi. Kaambia jazakumullahu khair, kaipokea, kaijaribu, nzuri sana, imempendeza. Abdallah kaondoka zake pale. Siku ya 3 ya 4 ya 5 anakuja tena Abdallah anakuja na yule machinga sasa. Anambia Rasulullah, lile joho unalikumbuka nilikuletea? Jamaa anataka hela yake. Abdallah, umeniletea zawadi basi, nimeiona lile joho hastahiki kulivaa mtu mwingine katika mji wa Madina isipokuwa wewe. Ningeliacha ningewaiwa. Kwa hiyo mlipe. Kwa hiyo Mtume anamwambia ndugu zake pale, haya mlipeni. Anacheka kwa kufurahi kuona kwamba yani ni mtu comedian. Lakini udhaifu wake anakunywa pombe anajisahau. Abi Huraira anazungumzia siku moja amekwenda katika vita vya Waislamu na Mayahudi. Vita Waislamu na Mayahudi katika mji wa Madina. Wakashinda vita. Mnaposhinda vita zile mali zinakuwa za kwenu, ndo ngawira zile. Miongoni mwa mali zilizokutwa mitungi ya pombe. Sawa eh? Mitungi ya pombe. Watu wengine wanakimbilia sio ngao, wengine farasi, wengine ngamia. Abdallah akajikita kwenye chumba cha mitungi ya nini? Pombe. Hawamtafuta Abdallah, hawamuoni. Kumbe yuko ndani kule anakunywa. Wanaondoka, Abdallah anapepesuka. Na alikuwa ameacha pombe. Sasa unajua mtu akiacha kitu ile nafsi ile. Abi Huraira anasema kila mmoja alikuwa anampiga kwa alichonacho, aliompiga na viatu, aliompiga na nini, aliompiga teke, aliompiga yani, kwa nini Abdallah anafanya vitu kama hivi katika eneo takatifu kama hili? Akapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhabu, akaamrishwa achapwe viboko, mijeledi, akachapwa mijeledi mbele ya Waislamu. Jambo zito, mtu mzima, lakini udhaifu wa kibinadamu. Wakati anaondoka, sahaba mmoja akasema, yal'anuhu Allah, Mwenyezi Mungu amlaani huyu mtu. Kila siku analetwa kuchapwa fimbo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale maneno yakamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam abadilike kwa hasira. Akawaambia, la tal'anu, msimlaani, msiwe wasaidizi wa shetani kwa ndugu yenu, kwani mimi ninachoelewa huyu Abdallah anampenda Mwenyezi Mungu na ananipenda mimi. Subhanallah. Mimi ninachoelewa huyu Abdallah anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na ananipenda na anampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdallah alikuwa ndo anamalizia kutoka nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasikia Mtume anatoa ushahidi kwamba Abdallah anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akageuka huku analia, anasema, mimi Mwenyezi Mungu ananipenda, Mtume unanipenda mimi. Kuanzia leo pombe kwangu itakuwa ni kitu cha haramu kuliko kitu chochote kingine. Kuanzia leo. Na kuanzia siku ile hakuwahi kugusa pombe, na ilikuwa ni kitu anachokichukia katika maisha yake kuliko kitu chochote. Kilichomsaidia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua Abdallah ana mapenzi ya nani? Ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume. Udhaifu wa kibinadamu upo. Huwezi kuwa kamili hata siku moja, utakosea, lakini cheki moyo wako, Allah yuko wapi, Mtume yuko wapi? Ukikosa hapo, ndugu yangu mama, ndugu yangu Muislamu, umekosa kitu kikubwa sana. Hivyo tutakavyofanya ibada kule nje, wallahi zitakuwa ni ibada hazina maana yote kama moyo wako Kidhati kabisa haumpendi Allah subhanahu wa ta'ala wala haumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Lao angemwachia yule mtu Abdallah atoke siku ile, angeacha pombe? Singeacha. Nimechapwa, nimelaaniwa mbele ya Mtume na sallallahu alaihi wasallam, Mtume kanyamaza. Mimi ni mal'un, mimi siwezekani tena duniani hapo. Wacha ninywe pombe nifanye ninayojua mwenyewe. Ikiwezekana hata kwenye Uislamu mwenyewe natoka. Sawa eh? Lakini Mtume alikuwa anajua madhaifu haya nje yapo, lakini huyu mtu ndani ya moyo wake ni jabali kwa mapenzi alionayo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Umar ibn Khattab, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwijia. Umar ni kiongozi, khalifa wa Kiislamu, katika Waislamu wa mwanzo kabisa waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamshika mkono. Akaja akamshika tu mkono hivi. Hiyo sio kitu kidogo ndugu zangu. Katokezea Mama Samia hapa afa akakushika mkono hivi. Tunatembea pamoja. Ule mkono wako utakuwa na uzito kiasi gani yani? Unataka kuvuta unashindwa, kuachia unashindwa, jasho litaanza kutoka kwenye mkono ule sasa. Sawa eh? Sababu gani? Kiongozi mkubwa. Sasa huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaja akamshika bila sababu yote, kamshika tu Umar mkono hivi kwa mapenzi kabisa. Umar akasema sasa nimpe kitu gani? Nimwambie maneno gani ya kumfurahisha? Akamwambia, ya Rasulullah, inni uhibbuk, nakupenda kuliko kitu chochote isipokuwa nafsi yangu. Mtume akatoa mkono wake. Akafanya nini? Akautoa mkono wake. Mara akashtuka, nimesema kitu gani cha kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Akasema la, Umar, bado hujakuwa muumini, bado hujakuwa Muislamu mpaka unipende mimi kuliko unavyoipenda nafsi yako. Umar alikuwa na mtoto wake Ibn Umar, mdogo mdogo, kijana tu. Akakaa kama dakika chache hivi, akamrudia akamwambia, Rasulullah, al'an, sasa hivi ana uhibbuk akthar min nafsi, mimi sasa hivi nakupenda kuliko nafsi yangu. Akamwambia al'an, sasa hivi umeshakuwa muumini wa kweli. Sawa eh? Huyu ni Umar ndugu zangu. Haya, tujisachi na sasa mimi na nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nafasi gani? Ibn Umar, Abdullah ibn Umar akamuuliza akamwambia, baba, mbona umechange ghafla yani? Umebadilisha gia angani yani. Yaani dakika chache tu tayari mapenzi yameshakuja kiasi hicho. Akamwambia, naam, nimekumbuka nilipokuwa. Mimi nilikuwa mushrik. Aliyonisababisha kutoka katika shirki na kiza cha ushirikina ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuwa mu'min kwa neema ya Uislamu. Hakuna neema kubwa kuliko Uislamu. Kwa hiyo nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi yangu kwa sababu amenitoa katika ushirikina, amenitoa katika ibada za masanamu, amenileta katika Uislamu. Hii ndio sababu ilinifanya nibadilike ghafla, kwamba nilijisahau niliposema nakupenda wewe kuliko, yani nafsi yangu mimi ndio ya kwanza, lakini wewe nakupenda nafasi ya pili. Kwa hiyo nafasi ya mwanzo ni ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja ndugu zangu kina mama? Anas ibn Malik anahadithia, anasema, hadithi ipo katika Bukhari. Mtu mmoja ametoka jangwani amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine wanasema huyu aliyokuja ni yule ambaye alikojoa msikitini siku za nyuma alipokuwa mshirikina. Yaani akakojoa msikitini kwa sababu akataka kumpiga, Mtume akawazuia, akasafisha, lakini akamuita akamwambia mambo haya sio mazuri, msikiti sehemu za ibada na nini. Nadhani kisa maarufu mnakielewa wote. Huyu bwana akaja tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, mata saa, mata asaa, kiama ni lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wailak, ole wako wewe unauliza kiama. Unauliza kiama, unakijua kiama wewe? Wama a'adatta laha, mpaka unauliza kiama, umejiandaaje? Umeandalia nini hicho kiama? Ibada gani ulizoziandaa mpaka leo unaulizia kiama? Watu wanaogopa kuulizia, wewe unaulizia umeandaa nini? Qal, yule bwana akasema, ma a'adattu laha, sijaandaa kwa hicho kiama na vitu vingi sana, yani sina ibada nyingi nilizozifanya nini, sina, isipokuwa mimi na uhakika na vitu viwili tu.
Inni uhibbu Allaha wa rasulahu, mimi na uhakika kwamba mimi nampenda Mwenyezi Mungu na nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakika na vitu hivyo. Hizi ibada zingine sina uhakika nazo, sizifanyi vizuri na dhaifu katika hizo ibada zingine. Ndio maana naulizia kiyama kitakuwa lini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kanyamaza punde, alafu akamwambia innaka ma'a man ahbabta, wewe utafufuliwa na wale unaowapenda. Wewe utafufuliwa na unaowapenda. Kwa hiyo atafufuliwa na nani? Na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na hizo ibada zako ambazo, lakini kwa hii kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wako kuliko kila kitu, utafufuliwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wanasema faqulna wa nahnu kadhalika ya Rasulullah, je, na sisi naye itakuwaje? Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, na nyinyi mtakuwa hivyo hivyo, kama mnanipenda mimi Mwenyezi Mungu na mimi mtafufuliwa na mimi tukiwa wapi? Peponi. Maswahaba wanasema fafarihna yauma idhin farhan shadida, siku hiyo tulifurahi sana baada ya jibu lile lilotolewa pale kwamba kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam inaweza ikakuokoa na mambo yote madhaifu mengine yote tulionayo. Tuje katika kisa kingine kimesimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu waliokuwa kabla yetu, katika mataifa umma zilizokuwa kabla ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asrafa rajulan ala nafsihi, bal asrafa rajulun ala nafsihi. Asrafa ni mtu kufanya israfu. Kufanya israfu tunajua maana yake kutumia vitu hovyo. Kama ni pesa unamwaga mwaga tu, kama chakula unamwaga mwaga tu. Sasa huyu amefanya israfu katika maasi, yani amefanya madhambi mpaka yamekubuhu. Kila aina ya dhambi ukisema yeye ndo wa kwanza kuyafanya. Sawa, asrafa rajulun ala nafsihi. Alipofikiwa na wakati wa kufa sasa hivi anaona kama dalili za sakaratil maut, na anajua aliyoyafanya, sijui zina, sijui ubadhirifu, sijui dhulma, sijui kitu gani, yani vitu vyote amechanganya yani. Akawaita watoto wake, akamwambia, vijana wangu, naomba niwachie usia na naomba mutekeleze. Akasema sawa baba. Sasa mimi nikifa msinizike, chomeni mwili wangu, chomeni mwili wangu mpaka uwe majivu. Chukueni yale majivu yasageni kwenye zile nani za mawe zile mpaka yawe unga mwema mlaini kabisa. Tieni unga kwenye chombo, pandeni kwenye boti, nendeni katikati ya bahari wakati wa upepo mkali, halafu mwageni nini ule unga. Kweli alipofariki watoto wakafuata usia wa baba yao, wakatekeleza kila kitu, wakamwaga ule unga katikati ya bahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala akamhuisha yule mtu, akamrudisha. Mwenyezi Mungu anaweza kuhuisha, akamhuisha. Akamuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Akasema, fa wallahi nimefanya hivyo kwa sababu ya kukuogopa ewe Mwenyezi Mungu. Nilikuwa najua siku utakayo nikamata utaniadhibu adhabu hujawahi kumwadhibu mtu yeyote duniani. Kutokana na hofu na uoga nilokuwa nao kukutana na wewe, nikaona labda nikimwagwa baharini nitapotea tu kama vinavyopotea viumbe vingine, sintoweza kusimama mbele yako na kukuangalia na kusikiliza adhabu nitakazoadhibiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipomuuliza akajibu akasema, khashiyatuka ya Rabb, nimefanya yote hayo kwa kukuogopa ewe Mola wangu. Faghafara lahu bidhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu akamsamehe. Fikiria madhambi yote aliyofanya kwa kuwa tu aliogopa kukutana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibada ya hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi inaweza isikuzuie kufanya maasi ya yote, sababu sisi binadamu tunakosea, lakini maadamu ipo na Mwenyezi Mungu anaijua ipo na anajua mja wangu ananiogopa, hana raha kwa ajili yangu, inaweza kuwa ni sababu ya maghfira, ya kusamehewa madhambi yako uliyoyafanya. Tuko pamoja ndugu zangu? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kiongozi aliyobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amefanya mengi katika Uislamu. Sahaba mmoja anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu alikuwa ni katibu mukhtasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajua maana ya katibu mukhtasi, maana yake mambo yake yote ya Mtume yako kwa huyu bwana Hudhaifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hudhaifa, naomba niandikie majina ya wanafiki na kutajia. Katika Uislamu kuna wanafiki, hata katika maswahaba wanafiki walikuwepo wengi tu. Mtume anawafahamu sallallahu alaihi wasallam, lakini hawezi kuwafedhehesha mbele za watu. Akamwambia andika fulani fulani, kaandika majina mengi tu. Akamwambia hii ni siri baina yangu mimi na wewe, usimwambie mtu yote. Kaa na haya majina kwa ajili ya kumbukumbu zetu za baadaye. Maswahaba wanajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia Hudhaifa andike majina ya wanafiki, viumbe ovu kabisa. Umar ibn Khattab hakuwa analala usiku, kila siku anasema hivi jina langu lipo au halipo? Kwa hiyo anajipendekeza kwa Hudhaifa, alafu mwisho akiongea anamwambia Hudhaifa, jina langu. Anambia ya Umar, hii siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukupa mimi. Kabembeleza, basi usiseme, usitamke kabisa. Sawa eh? Wewe fanya tu hivi, mimi nitajua nipo. Tikisha tu kichwa chako. Akamwambia sawa, nipo au sipo? Basi Hudhaifa akakaa tu hivi, hakutikisha kichwa wala kufanya kitu chochote. Umar akasema alhamdulillah, lakini bado unaona siamini sana. Sasa fikiria huyu mimi na wewe hatuwezi kujilinganisha, hatuingii kwa Umar ibn Khattab hata kwa asilimia 0 sio point ngapi hatuingii. Lakini alikuwa na hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana imani kwamba anachokifanya ni cha kinafiki au sio cha kinafiki, sababu ni binadamu. Maswahaba walikuwa wanaogopa mpaka kucheza na wake zao, walikuwa wanaogopa. Sahaba mmoja anaitwa Handhala, siku moja amekutwa amehuzunika sana, sijui ilikuwa na Abubakar au nani au Umar mwenyewe. Akamwambia malaka ya Handhala, kuona katika hali ya huzuni, stress kubwa sana. Akasema nafaka Handhala, amekuwa mnafiki Handhala. Ah, wewe shekhe umepigana vita vyote hivi umekuwa mnafiki vipi? Akamwambia shekhe, tukiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale utafikiri malaika sisi. Tunakaa kwa heshima, tunamsikiliza Qur'ani kisomo tunalia. Tukitoka pale tunakwenda kucheza na wake zetu huko nyumbani. Unafiki huu. Imani gani hiyo? Kamwingia na huyu bwana Abubakar kamwingia akasema kweli, hebu twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda. Alipofika akamwambia muulize kama ulivyoniambia mimi. Fika, mna shida gani? Akasema nafaqa Handhala, nafaqa Handhala, Handhala amekuwa mnafiki ya Rasulullah. Vipi, kwa nini unasema hivyo? Sasa tunapokuwa tuko kwako, akamuelezea kama alivyomuelezea Umar wa Abubakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu akasema la, ingekuwa maisha yenu yako kama mnavyokuwa mbele yangu mimi, mkitembea barabarani hata malaika wangewapa mikono kwa ucha Mungu. Mnapokuwa mbele yangu mnapokuwa mcha Mungu. Lakini saa fa saa, kuna wakati huwa ucha Mungu, kuna wakati wa kucheza na mke wako, kuna wakati wa kufanya mzaha, kuna wakati ndio dunia jinsi ilivyo. Huo sio unafiki. Haya ndio maisha jinsi yalivyo. Nachokusudia kuzungumza hapa ni kwamba walikuwa na hofu hata katika vitu ambavyo vinaonekana ni vya halali, wasije wakafanya nini, wakamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-khawf, ndugu zangu akina mama, ni silaha muhimu sana itakayotupeleka tuwe na mahusiano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tatu tulisema ni nini? Naam, arraja, matarajio na kuwa na dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhana njema, ndugu zangu kina mama, ni tunakuwa nazo hata kwa binadamu. Sasa mimi nadhania fulani hawezi kuniangusha. Kuna shida na matatizo, sasa utamuona nani? Sasa mimi nitakwenda kwa fulani. Una uhakika? Fulani hawezi kuniangusha hata siku moja. Mimi hata siku moja. Lazima atanisaidia tu. Hiyo inaitwa nini? Dhana njema. Tunao watu aina hiyo, hatuna? Wapo, kila mtu anao. Kwamba fulani, jambo langu limeisha. Nikimueleza siri yangu itabakia kwake. Nikifanya, yani una mtu anamdhania mwenzake vizuri. Ni watu wameshibana. Sasa dhana njema sisi kwa Mwenyezi Mungu ni kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Na hiyo ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu akina mama. Mwenyezi Mungu anatupa mitihani kwa makusudi. Anakupa mtihani wa kufiwa, anakupa mtihani wa maradhi, anakupa mtihani wa watoto, anakupa mtihani wa kukosa watoto, anakupa mtihani wa mume, anakupa mtihani, yote ni mitihani. Sawa? Lakini anatarajia nini?
Uweke dhana njema kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu, wewe ndio umenipa, wewe ndio utaniondolea. Wewe ndio umechukua, wewe ndio utanipa badili njema. Wewe umenipa mtihani huu, utanipa subra ya kuvumilia. Unamdhania vema Mwenyezi Mungu katika ile mitihani, lakini ukianza kumdhania vibaya, kwa nini mimi tu, kwa nini nimekuwa hivi, wenzangu wote wanaishi kwenye raha, mimi nimepewa mme balaa, sawa eh? Unaanza kufikiri vitu vingine, sijui kwa nini nafiwa mimi tu, kwa nini wengine hawafiwi, kwa nini hali yangu ya kiuchumi mbaya, nahangaika, nauza, nakopa, sinyanyuki, nikoje? Wewe unamdhania Mwenyezi Mungu vibaya, sawa eh? Kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kutatua shida zako. Hii ndio maana ya kuwa na dhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani yote. Na hii kina mama ni ibada ngumu na nzito. Ni wachache wanafanikiwa, kila kinachomtokea akasema qaddara Allahu wa mashaa faal. Hii ni qadari ya Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu ameniandikia hivi ni hivi, kama Mwenyezi Mungu hajaniandikia itakuwa hivi. Wewe unafanya jitihada yako tu, kinachokufikia mwisho unasema alhamdulillah, kilichonitokea kimenitokea. Ukiweka dhana mbaya utaingiwa na husda, hasad. Hasad ni dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu umempa yule umenyima mimi? Kwa nini? Mbona niko naye sawa? Mbona mimi na elimu kumshinda? Mbona mimi sina kitu gani? Lakini yeye ananyanyuka tu. Yeye ana kipato kinaongezeka. Ya nini sijui anasifiwa, anajulikana sana, anapendwa sana. Mbona mimi ni oho, umeleta mambo mengi. Umeelewana eh? Yote hayo unamtuhumu Mwenyezi Mungu kwamba sio mwadilifu. Dhana mbaya kwa kwamba Mwenyezi Mungu wewe mpendeleaji bwana. Wewe unapendelea tu. Yaani mimi unioni siku zote niko hapa nahangaika unioni. Unamuona huyu tena mtu mwenyewe hovyo tu hata ibada hafanyi. Umeingia katika jambo baya sana. Hasad. Hasad inapelekea katika hiqdi, inapelekea katika chuki, inapelekea katika dhana mbaya, inapelekea katika usengenyaji, inapelekea katika fitna, inapelekea katika uchonganishi. Yote imetokana na nini? Na kumdhania Mwenyezi Mungu vibaya. Sasa huyu anasifika vizuri sana, kipato chake kinazidi kuendelea. Nitamfanyaje fitna? Kama ni mfanyabiashara unakwenda TRA. Unajua yule jamaa alipi kodi yule. Yule jamaa alipi kodi. Anakwepa kodi kweli kweli. Vizieni tu. Msinitaje lakini. Sawa eh? Hiyo inaitwa nini? Fitna. Umejiingiza katika fitna kwa sababu ya kumdhania Mwenyezi Mungu vibaya. Kwa sema Mwenyezi Mungu alomruzuku huyu ndio ataniruzuku na mimi. Alompa huyu atanipa na mimi. Ana hikma zake katika hii analolifanya. Saa nyingine anamfungulia ule milango ya riziki kwa sababu ni ya haramu, aendelee kuwa katika haramu. Anakunyima wewe kwa sababu anakupenda usiingie katika haramu. Lakini wewe unaona amekunyima, amempa yule. Kumbe yule anakwenda kuangamia na vile anavyovifanya. Lakini ukimdhania Mwenyezi Mungu vizuri, utaweka dhana njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu. Sikizeni haya maneno muhimu sana. Mwenyezi Mungu anasema mimi nipo kama anavyonidhania mja wangu. Ukinidhania vizuri na mimi nakudhania vizuri. Ukinidhania vibaya na mimi nakudhania vibaya. Ana inda husni dhanni bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi nipo na mja wangu anaponitaja, anaponitamka, akasema ya Allah, mimi niko naye anaponitaja. Fa in dhakarni fi nafsihi, anaponitaja ndani ya nafsi yake kwa siri kabisa, akasema ya Allah, mimi namtaja fi nafsi vile vile, na mimi nasema ya abdi, ewe mja wangu. Ya Allah, Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya abdi, ewe mja wangu. Tukiangalia mazungumzo kati ya Mwenyezi Mungu na nani? Na mja wake. Mtu yeyote anemtaja Mwenyezi Mungu katika wakati huo, Allah naye anamtaja katika nafsi yake. Fa in dhakarni fi nafsi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarni fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairu minhum. Na akanitaja mbele ya watu, akanitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akanitaja vizuri, akanisifia, na mimi namtaja mbele ya watu au viumbe waliokuwa bora kuliko wale waliowataja. Maana atataja mbele ya malaika. Kwa hiyo unamtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anaita malaika, anasema na mimi namtaja mja wangu fulani, amenitaja vizuri, jina lako linatajwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in taqarraba ilayya bishibrin, akijipendekeza kwangu, akajisogeza kwangu kwa nchi moja, Taqarrabtu ilayhi dhira'an, mimi Mwenyezi Mungu najipendekeza kwake, najisogeza kwake futi moja. Tuko pamoja? Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu ndugu zangu, hadithi qudsi. Wewe ukijipendekeza kwa Mwenyezi Mungu inchi moja, Mwenyezi Mungu anajipandikiza futi nzima. Wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, akijisogeza kwa hii futi moja, mimi najisogeza kwa kilomita moja kwake, najisogeza zaidi, yani karibu na yeye zaidi. Wa inatani yamshi, subhanallah, wa inatani yamshi, akinijia mja wangu akitembea, ataituhu harwala, mimi namkimbilia. Yeye anatembea, mimi Mwenyezi Mungu ndo anasema namkimbilia. Yani Mwenyezi Mungu anakukimbilia wewe, unamwendea. Unachotakiwa tu ni kufanya nini? Kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kuja kwako kwa ibada mbalimbali nitakazozifanya. Mwenyezi Mungu anakimbia kuja kwako. Dhana njema kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakusababisha uzidishe ibada zako. Ndugu zangu, ikiwa mahusiano yetu kwa Mwenyezi Mungu katika hizi daraja tatu tulizozitaja, almahabba walkhawf, sawa eh? Na ya tatu ni nini? Arraja wa husni dhann, kumtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumdhania vizuri, inatufanya tuwe karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisa kingine ambacho napenda kigusia hapa, nishakigusia siku za nyuma, ni kisa cha wale waja ambao wanahukumiwa mwisho kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wote ndugu zangu akina mama, mabinti, tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu fardan, mmoja mmoja. Sio mnasimamishwa kundi la kina mama, umoja wa kina mama, sijui bodi ya kina mama, mmoja mmoja, fulani binti fulani binti fulani, labbaik, simama hapa. Kila mmoja atasimama peke yake mbele ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataonyeshwa madaftari yake, madhambi yake aliyoyafanya na nini, ataridhia kabisa. Hukumu anayopewa pale ni ya kuridhia. Hamna unaweza kupinga. Ukitaka kupinga mdomo wako utaongea, miguu itaongea, kitu gani kitaongea, vitu gani vinaongea. Yani hakuna utakachoweza kusema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inabakia rehema tu ya Mwenyezi Mungu. Hawa waja wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu wote, mmoja mmoja baina yao wamehukumiwa kwenda katika moto wa Jahannam. Kihukumiwa kwenda Jahannam, Qur'ani zinatuambia upelekwe hivi, unatembezwa, unaburuzwa, sawa? Mwingine anashikwa nywele, mwingine anashikwa sijui pua, mwingine si yani kama yani ni mchaka mchaka tu. Kashikwa na malaika wanapelekwa motoni. Bwana mmoja kila akishikwa anageuka nyuma, kila akishikwa anageuka nyuma. Yaani anageuka kumwangalia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile kasahau kitu. Kama vile anataka kusema kitu. Mwenyezi Mungu anasimamisha wale malaika, anasema mrejesheni abdi, mja wangu mrejesheni. Na anamuuliza abdi, ewe mja wangu, je, katika matendo uliyoyafanya umekuta katika kitabu tulichokupa hakuna lolote ambalo limesajiliwa? Anasema hapana, ewe Mwenyezi Mungu, kalla ya Rabbi, kila kitu nilichokifanya katika mambo ya kheri nimekiona. Je, katika madhambi na makosa uliyoyafanya umekuta kuna sehemu tumekuongezea, tumekudhulumu? Anasema kalla ya Rabbi, yote niliyoyafanya nimeyakuta. Sasa mbona una hujiamini? Mbona unageuka geuka unaniangalia, unataka nini? Anaambia ya Allah, mimi nilikuwa na dhana njema na wewe, nilikutarajia, nikajua kwa rehema zako utanisamehe mimi mja wako, lakini nashangaa napelekwa katika moto wa Jahannam, nilikudhania vizuri. Allah anasema maadamu ulinidhania vizuri, siwezi kuiangusha dhana yako. Mgeuzeni mja wangu, mpelekeni katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhana njema, kumdhania tu Allah Subhanahu wa Ta'ala imembadilisha kutoka katika mtu aliyekuwa ingia katika moto wa Jahannam, kwamba Mwenyezi Mungu, mimi ni binadamu, najitahidi, nakosea. Kuna siku inawezekana madhambi yangu yakawa mazito kuliko mema yangu, lakini natarajia kutoka kwako, kwa huruma zako, mapenzi yako, utanisamehe haya ambayo ninayafanya. Hiyo peke yake inakupa daraja kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Umeweka dhana njema kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.